Ya Jiji la Tanga wakiongozwa na Daudi Mayeji kwa hili ambalo wamelifanya la kutoa fedha kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hongereni sana. Na halmashauri ya Jiji la Tanga bila kuipendelea, nadhani ningemwambia mkurugenzi wangu angesema inafanya vizuri kwenye hili. Tumesema ukikusanya shilingi 100, shilingi 10 zipeleke kwenye mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo tumesomewa, wao walipanga kutoa mikopo ya shilingi bilioni 1.2. Na leo nimewakabidhi cheki kwa ajili ya vikundi 37 vyenye thamani ya shilingi milioni 366. Maana yake halmashauri ya Jiji la Tanga imetekeleza wajibu wake, imetekeleza vizuri maelekezo ya serikali kwa kutoa mikopo ya shilingi milioni 994 kati ya shilingi bilioni 1.2. Ni asilimia 81. Hongereni sana mstahiki meya. Na kama mmenisikiliza juzi Ijumaa, nilikuwa nalia na wakurugenzi ambao hawapeleki fedha kwa kina mama, ambao hawapeleki fedha kwa vijana, ambao hawapeleki fedha za mikopo kwa watu wenye ulemavu. Tanga mmenifika nguo. Asanteni sana sana sana. Na mimi ninavyokujua mstahiki meya pamoja na baraza lako la madiwani, mikopo hii inaenda kufikia 100%, si ndio? Hii ndio Tanga, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu ili wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wengi zaidi waweze kupata hizo fedha.
Ya mkurugenzi ni maelezo sahihi, na hata hapa nyuma jengo unaloliona hili sio fedha inayotoka hazina, ni mapato ya ndani. Waliamua kuonyesha mfano, tunaweza kujenga majengo yetu kwenye halmashauri kwa fedha zitokanazo na makusanyo ya ndani. Tunaipongeza sana halmashauri ya jiji, tunawapongeza sana wakurugenzi na tunawapongeza waheshimiwa madiwani kwa kusimamia vizuri. Wako watu wanadhani hii ni anasa, wako watu wanasema fedha hii ingeweza kufanya shughuli za maendeleo mengine, lakini ili wataalamu wapate akili ya utulivu ya kuwajibika, lazima tujenge majengo mazuri, waweze kufikiri vizuri namna ya kuwatumikia wananchi.
Lengo la fedha hizi, ndugu zangu, ni kuondosha umaskini, lakini pia kuchochea maendeleo ya wananchi wa Tanzania na hususan katika jiji letu la Tanga.